Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, hii ni chaneli yako pekee ya kimichezo na burudani inayokupa update mbalimbali ndani ya masaa 24. Yote haya huwezi kuyapata sehemu nyingine zaidi ya kwetu sisi Mangala TV. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare na kucomment video zetu. Pia unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie unapatikana mkoa gani ama wewe uko nchi gani. Mangala TV unaipata ukiwa wapi? Hiyo itatusaidia sisi kuona data ile ya watazamaji wetu wanatokea wapi, inakuwa ni unyama zaidi. Pia hii ni channel pekee inayotoa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Kwa haraka zaidi basi unaweza kufanya la msingi ni kusubscribe ama kuandika Mangala TV, kisha una subscribe, unakuwa mtu wetu kabisa permanent. Tunapoweka tu video yetu basi unaipata moja kwa moja ya kwa wakati sahihi kabisa, tunakuwa tuko sawa. Kwingineko basi ndani ya Yanga African pamoja na Simba Sports Club, timu hiyo ambayo rasmi imetolewa Simba Sports Club katika michuano mikubwa kwelikweli ya Super Cup. FIFA na CAF wamefanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba klabu ya Simba sasa hivi ina kiwango kibovu kwelikweli, kwa hiyo haiwezi kwenda kumudu kucheza michezo hiyo mikubwa. Badala yake itakwenda kudhalilisha ama kuidhoofisha nchi yetu ambayo sasa hivi inaonekana imepanda kisoka. So rasmi Simba Sports Club imetolewa na Young African ndiyo wamechukua nafasi hiyo. Young African wana kikosi bora kwelikweli sasa hivi, wana kikosi imara. Rasmi klabu ya Simba imetolewa na nafasi yao kuchukuliwa na Young African. Chama cha mpira barani Afrika CAF kimejiridhisha na uwezo pamoja na uwekezaji ambao ameufanya timu ya mpira ya kutoka Tanzania. Hapa nazungumzia Young African. Wamekagua mechi ambazo hivi sasa zinachezwa na kuona ile database nzuri kwelikweli ya klabu ya Young African, lakini klabu ya Simba ikiwa na mfumo mbaya kwelikweli, unaweza kusema mwalimu Robertinho tayari ameshashindwa kuiongoza timu. So walichokifanya ni kufanya tu mbadilishano ama maboresho, Simba Sports Club ikiwa imetolewa na Young African kupewa nafasi. Hii ni tatizo kwa mashabiki wa pande zote mbili. Mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa na mategemeo ya timu yao kucheza Super League, moja ya ligi bora kabisa inayohusisha vilabu bora, vile vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Lakini rasmi kwenye Super League Simba imetolewa nje na nafasi yao kuchukuliwa na Young African. Young African mashabiki wake wakiwa wanashangilia kweli kweli kwa ndelemo, vifijo na vigeregere kwa timu yao kuingia katika nafasi kubwa kweli kweli. Hii ni zaidi ya upendo, zaidi ya furaha katika timu hiyo ya Young African. Kila la heri Young African kwenye Super League, moja ligi bora kabisa.